Mashabiki na wadau mbalimbali kutoka nchini Kenya waendelea kuonyesha upendo wao juu ya mziki mtakatifu na hasa juu ya ile kazi inayofanywa na kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi, na hasa katika ujio wa ziara ya Makuburi inayoendelea au inaelekea kufanywa huko nchini Kenya. Hii imeonekana baada ya shabiki mmojawapo au mfuatiliaji wao kurekodi video akisema ni kwa namna gani amekuwa akifuatilia kwaya ya Mtakatifu Kizito, lakini pia amekuwa akifurahishwa na nyimbo wanazoimba katika ile mchakato wa kuendelea kueneza Injili. Hasa ameweza kugusia wimbo wa Mimina kwamba ukiimbwa ule wimbo basi yeye anajisikia kabisa yupo mbinguni. Na ameweza kusema mengi na ameweza kuwakaribisha sana na ameahidi kuwa mmoja wao tena wa kwanza katika kuhudhuria misa takatifu pamoja na tamasha ambalo litafanyika huko nchini Kenya ile tarehe 4 na tarehe 5 mwezi wa 6. Tusikilize haya aliyoyasema, nini alikisema katika video yake.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu.
Hi, my name is Miriam Mwangi. I work for the Archdiocese of Nairobi. St. Kizito Choir is one of my favorite choirs. I can't wait for them to come to Kenya. I especially love their song Mimina. That song just takes me to heaven. I can't believe that I have met people from that choir. I am looking forward for them to come to Kenya. I will be the first person to be there. Karibu Kenya.
Lakini pia watu wengine hawakuishia hapo, walishuka kwenye comments na kuendelea kuonyesha upendo wao. Mmoja wao akiwa ni Ferras Mantomboge kutoka huko Kenya. Yeye alikuja akacomment kwa kuweka zile kopa za upendo kuonyesha ni kwamba ni kwa jinsi gani wanawapokea KMK Makuburi kule nchini Kenya. Mwingine alikuja anayeitwa Ponsian Nyanda. Huyu alikuja na kuandika kwamba tunauliza nauli ya kwenda Kenya pamoja na kwaya ni shilingi kiasi gani, kwamba hamtaki kutupa bei. Lakini pia tunaye Lilian Mdau, yeye alikuja akacomment kwa kusema wao ni jinsi gani anafurahishwa na ujio wao. Lakini huyu pia anaitwa Goret Alpha, yeye alikuja akacomment kwa kuweka miali ya moto kuonyesha kwamba hili tamasha na ujio wao ni sio wa kitoto, wamefurahia sana. Wewe unasemaje? Mtazamo wako uko vipi? Tupia comment yako hapo na usisahau kusubscribe.
Asante sana.